Kwanza kabisa jumla ya wanafunzi waliopangwa katika shule zetu halmashauri ya Madaba ni 1269, ikiwa ni wavulana 631, wasichana 638. Hadi kufikia tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023, jumla ya wanafunzi walioripoti ni 535, ikiwa wavulana ni 240, wasichana 295. Hii ni sawa na asilimia 42.2. Na jumla ya wanafunzi ambao asilimia wanafunzi wasioripoti ni 57.8. Kwa jumla hali si nzuri.
Kufikia tarehe 10 Disemba, sisi wilaya ya Songea tulikuwa tumemaliza ujenzi wa vyumba vyote 96 vya madarasa katika wilaya yetu, na vyumba hivyo vyote 96 vina samani zake, yaani viti na meza. Sasa kazi ambayo iko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba vijana ambao walifaulu na wakapangwa katika shule zetu zote za sekondari, zile ambazo zilikuwa na ujenzi wa madarasa na zile ambazo wao walikuwa wanajitosheleza kwa madarasa, waweze sasa kujiunga na shule hizo na kuanza masomo mara moja. Nimefanya ziara katika halmashauri ya manispaa ya Songea, lakini pia nimepitia taarifa kutoka katika halmashauri zetu zote tatu. Bado kuna wanafunzi wako nyumbani, lazima turudi kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji vyetu, kawasake vijana wote ambao wanapaswa kuwa darasani. Walipaswa kuwa darasani kuanzia tarehe 9 Januari, lakini leo tarehe 19, siku karibu 11 tangu shule zimefunguliwa, hawapo mashuleni. Na hapa nazungumzia vijana wa kidato cha kwanza, nazungumzia vijana wa darasa la kwanza ambao waliandikishwa kwa zaidi ya 100%. Tunataka watoto hao wawe darasani haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha ndani ya siku 10 hizi zilizobaki kukamilisha mwezi huu wa Januari, kila mtoto ambaye yuko nyumbani tuhakikishe kwamba anakwenda shuleni.
Sisi kama watendaji, kwa maana watendaji wangu wa kata pamoja na maafisa elimu kata, twende tukahakikishe kwamba tunatembea nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba tunafuata ile ratiba ya uandikishaji ambao tuliandikisha na wale wanafunzi ambao wameripoti kwa kila nyumba tunawafahamu, ili kuhakikisha kwamba tunakimbizana na hiyo deadline ya kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shuleni na wanapata haki yao. Mheshimiwa Rais ameshatuletea madarasa ya kutosha na shule nyingi tumeshazifungua. Tumefungua shule yetu ya Joseph Kizito Mhagama ambayo tayari imeshaanza kutoa huduma, na shule zingine na madarasa mengine ambayo tumetoa milioni 200 tumejenga madarasa ya kutosha. Kwa hiyo miundombinu ipo, kwa hiyo wazazi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wao wanawapeleka shuleni na kupata haki yao ya elimu.